Simba iliyokuwa bora ilikuwa ikija hapa inapata sare ama inaambulia goli moja, lakini Simba hii ambayo wengi hawana matumaini nayo ndio Simba ambayo inapata ushindi wa magoli matatu katika uwanja wa Sokoine. Ni jambo kubwa la kuwapongeza wachezaji wetu. Lakini nimefurahi kwa sababu ligi inazidi kuchangamka na sisi tulikuwa tunahitaji kwa namna yoyote ile kuona kwamba tunashinda mchezo wetu, tunakaa kileleni. Kwa hiyo matokeo waliopata wapinzani wetu wawili juzi na jana yalitufurahisha, mimi binafsi yamenifurahisha na nikawa natamani kuona tunashinda mchezo wetu wa leo, Simba anarejea kwenye kilele chake. Tumeshinda mchezo wa nne, ndo timu pekee ambayo imeshinda michezo minne mtawalia, michezo minne mfululizo, Simba Sports Club. Na sisi tumeshasema mwaka huu hatujaja kumfurahisha mtu. Mwaka huu tumekuja kuchukua ubingwa na sasa hivi tumekaa kileleni tukiwa hatuna furaha. Tutachukua ubingwa tukiwa hatuna furaha. Hivi hivi mdogo mdogo tunakwenda mpaka malengo yetu yatimie. Hatujaja kulemba safari hii, tumekuja kuchukua ubingwa. Na ubingwa unachukuliwa kwa staili kama hii, kwenye mechi ngumu, kwenye uwanja mgumu, unachukua matokeo matatu. Mtu atachagua sasa aendelee kutokuwa na furaha kwa sababu hajaona vyenga, ama afurahie magoli. Mechi nyingine ngumu hiyo dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini nako mwendo ni ule ule, kwenda kuchukua matokeo katika uwanja wa Liti. Mara ya mwisho tulipata matokeo mabaya, nakumbuka ilikuwa ni sare sare, lakini safari hii lengo letu ni kupata ushindi katika uwanja huo, na sioni Singida wakituzuia. Kwa huu moto tuliokuwa nao, sioni Singida wakitusumbua.
Tulianza sisi kufunga goli letu la kwanza, ndio goli letu la kwanza katika msimu huu kwanza sisi kufunga, licha kwamba tumefungwa 3-1. Kama club tunaona kuna improvement kubwa, kwa sababu kama ulikuwa unafungwa wewe lakini leo umeanza kufunga ni kitu kizuri. Lakini katika hizi mechi tatu ambazo tumefungwa 3-1 3-1 tumepata goli 1-1. Kilichobaki hivi sasa ni kuweza kuzuia ushindi wetu. Yaani shida inakuja kule kuzuia ushindi, kuweza kufanya huo ushindi wetu. Kwa hiyo mwalimu amesema atarejea katika uwanja wa mazoezi na kufanyia kazi. Anachokisema mwalimu ni kwamba ligi ni ngumu na tunajipanga kwa ajili hicho. Lakini kama klabu tunasema tunaendelea kuitafuta pingu yetu. Yaani pingu ile geza tofauti. Tunaendelea kuitafuta pingu yetu na mimi nitaipata. Tuwapongeze Simba wameweza kupata ushindi. Sisi kama klabu tunasema imeisha. Kwa kuwa ndio kwenye uwanja wa mazoezi sasa tunajiandaa kwa mechi ya Jumapili dhidi ya Mtibwa Sugar. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo tunahitaji kutafuta matokeo. Ni hapa hapa nyumbani Sokoine saa 10 jioni. Kama klabu na mimi nitakwenda kupambana.
Nilifurahi sana, nilifanya sherehe sana wakati Yanga wamefungwa na EF.
Jana hiyo.
Natoa salamu kwa Yanga, niwape ushauri wa bure. Wakaombe msamaha kwa EF, wakaongee nao, waombe msamaha, maana kila mwaka wanafunga. Kwa hiyo wakaombe msamaha, naomba ushauri wa bure. Hii ni kaka kuona, niliwaambia Dar es Salaam wakati tunacheza na Yanga. Nikasema kaka kuona ameingia Dar es Salaam. Yanga akinifunga na kojoa Dar es Salaam nzima mna deki. Tukashinda magoli mawili. Kwa hiyo kaka kuona nimeingia Mbeya, lazima hivi tumeshaanza kuongoza ligi na kule juu kuna ni kwa bali.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili, lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.